Madereva 537 wamefungiwa leseni zao, 472 wamefikishwa mahakamani na wengine zaidi ya 100,000 wametozwa faini za papo kwa hapo, huku 1720 wakipewa onyo kwa mujibu wa kanuni kwa kipindi cha miezi 8 iliyopita. Kamanda mkuu wa jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani Wilbrod Mutafungwa amebainisha hayo kwenye maadhimisho ya kitaifa ya wiki ya usalama barabarani yanayoendelea jijini Arusha.
Hatua mbalimbali za kisheria zimechukuliwa kwa madereva kwa kuzingatia uvunjifu wa sheria dhidi ya makosa hatarishi yanayopelekea madhara makubwa pale ambapo ajali inakuwa imetokea. Makosa hatarishi hayo ni mwendo kasi, yani overspeeding, ulevi na kuendesha vyombo vya moto barabarani, drink and drive, kutovaa kofia ngumu hasa kwa waendesha pikipiki, hizi helmet, kutofunga mkanda wa usalama, yani safety belt, na ukosefu wa viti vya kuwalinda watoto ndani ya gari, yani child restraint, kuendesha wakati wakiongea na simu, use of phone and drive, na kuyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari, yani wrong overtaking.
Huku hali ya usalama barabarani ikiendelea kuimarika nchini, jeshi hilo limeweka msisitizo wa kuendelea kuchukua hatua kali kwa madereva dhidi ya makosa hatarishi yanayopelekea madhara makubwa kwa watumiaji wa barabara.
Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya madereva katika swala hilo la usimamizi wa sheria, madereva 537 wamefungiwa leseni zao za udereva katika kipindi cha Januari hadi Septemba mwaka 2021 baada ya kuonekana wamekuwa sugu kwa kuendelea kufanya makosa hatarishi barabarani. Madereva 472 wamefikishwa mahakamani, madereva 107,146 walilipishwa faini za tozo za papo kwa papo na wengine 1720 kupewa onyo kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria ya usalama barabarani.
Mimi ni mtangazaji wako Debora Sinyagwa nikikuletea taarifa mbalimbali kutoka hapa jijini Arusha kama zilivyoandaliwa na Adam Luta.